Kuwa kama watoto wadogo na Daktari Jim Richards. Ikiwa nafanya kama mtoto, ni kwa sababu nadhani kama mtoto. Katika Methali sura ya 4 mstari wa 23, sema kwa New Living Translation inasema, zaidi ya yote hayo, linda moyo wako, kwa maana huo huathiri kila jambo unalolifanya. Moyo ni mfumo wa mwongozo wa maisha yako. Yote unayoyafanya yanatokana kwenye imani za moyo wako. Moyo pia ni kiti cha nafsi yako. Ni ufahamu wa pamoja wa yote ulio. Ni kutokana na imani na moyo ndipo mtazamo wako wa kibinafsi na mtazamo wa ulimwengu hutoka. New King James Version inanukuu nusu ya mwisho ya mstari huo kuwa njia ni hii, kwa maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima, kwa sababu tafsiri ya sisi ni nani hukaa ndani ya moyo yetu. Yote tunayoyafanya, kuona na kuhisi huathiriwa na mtazamo huo. Mtazamo wetu wa kibinafsi ni lezi inayopaka rangi ulimwengu wetu. Ni kichujio ambacho data zote hupitisha na kufahariwa. Huamua jinsi tunavyopitia ukweli. Tunaweza kuinuka kwa muda juu ya mtazamo wetu wa moyo, au tunaweza kuzama chini yake kwa muda, lakini hatimaye tutarudi kwenye imani za mioyo yetu. Methali sura ya 3 mstari wa 1 inatuambia tuzihifadhi amri za Mungu mioyoni mwetu. Kisha mstari wa 3 inatuambia tuandike mitazamo na imani fulani kwenye mioyo yetu. Mstari huu unafunua kile ambacho Biblia inafundisha mara kwa mara. Ni wajibu wetu kuhudumia mioyo yetu. Biblia inatuambia tuamini mioyo, tulifiche neno mioyoni mwetu, tulinde mioyo yetu, tuongoze mioyo yetu, tuimarishe mioyo yetu, na hapa inatuambia tuandike mioyoni mwetu. Huduma ya moyo ni jukumu pekee la mtu binafsi, lakini watu wachache hujifunza jinsi ya kushawishi mioyo yao kila mara kwa njia ya makusudi. Mengi ya yale yanayotokea kwa mioyo yetu ni baadhi mbaya na bila chaguo. Mengi ya yale tunayoyaamini katika mioyo yetu kuhusu sisi wenyewe ni matokeo ya uzoefu mbaya na chanya ambayo ulikuwa nje ya udhibiti wetu. Hatukuzichagua na zilipotokea hatukutambua athari ambazo zingekuwa nazo. Mengi ya yale tunayoyaamini kutuhusu pia ni zao la matendo ya watu wasiofanya kazi vizuri. Watu wazima na watoto wengine walijitenga ndani ya nyanya ya uzoefu wetu wa kihisia, na tulihukumu uzoefu huo wa utoto kwa mtazamo na ufahamu wa mtoto. Tulipokuwa tulifanua ulimwengu wetu na mtazamo wetu wa kibinafsi kutoka kwa hukumu hizo. Tulidhani watu hao walifanya walichokifanya kwa sababu yetu, wakati ukweli ni kwamba walifanya walichokifanya kwa sababu yao wenyewe. Tumetokea tu kuwa hukumu. Njia moja tunayoandika kwenye mioyo yetu ni kupitia mchanganyiko wa hisia na habari. Kwa mfano, watu wanatuzunguka hutenda kwa njia ambayo haihusiani nasi, lakini sisi wenyewe tunahukumu mwendo huo, tunadhani inatuhusu. Katika hali hiyo ya kihisia, hukumu yetu ambayo inajiadhirisha kama mazungumzo yetu ya kibinafsi inakuwa habari tunayopata. Inafanya hivyo kwa sababu mimi ni mjinga. Yeye hufanya hivyo kwa sababu mimi ni mbaya. Watu wananipenda kwa sababu mimi ni mrembo. Mzungumzo yetu yote kibinafsi wakati wa nyakati hizi za kihemko ndiyo habari inayoandikwa kwenye mioyo yetu. Mara nyingi maneno ya kuhukumu ya mhalifu asiyefanya kazi huwa habari tunayochakata. Wanaume au wanawake hawa wanapokasirika bila kudhibitiwa na kutuambia sisi vibaya, wajinga au wasio na dhamani, tunakubali hukumu yao kuwa halisi.
Ground. All it takes oh,
Mchanganyiko wa habari na hisia huandikwa kila wakati katika mioyo yetu ambayo hatuwezi kamwe kuitoroka.
so fever sharing that. I got everybody.
Watu wasiofanya kazi huhalalisha matendo yao kwa kuweka lawama na wanajaribu kuwashawishi waasiriwa wao kwamba wao ndio sababu ya vitendo vya kukera.
I believe why word of have in it
Kwa bahati mbaya, tunakubali lawama hiyo kama ukweli.
allegory, parable,
Tunaandika juu ya mioyo yetu, inatengeneza mtazamo wetu wa kibinafsi na mtazamo wetu wa mwisho wa ulimwengu.
shadows. I even remember how type of
Kama ilivyoelezwa hapo awali, watoto huzaliwa na asili ya dhambi ama hofu.
that
Kwa kuwa woga
express some, but
unakaa na ubinafsi katika ulimwengu wa ufahamu.
the how you already
Kila tukio linaonekana kwa mwanga huu. Watoto huandika imani mioyoni mwao kuhusu ulimwengu wao kulingana na mtazamo wao na tafsiri ya uzoefu wao ndani yake.
is to do not literally
Watoto wanaamini kila kitu katika ulimwengu wao kinachowahusu.
these the
Mioyo ya watoto ni hatari sana.
prophecy
Utoto wetu unapaswa kuwa wakati ambao tunakuza mtazamo mzuri juu yetu wenyewe na ulimwengu wetu.
I believe they justify by all
Hata hivyo, mitazamo yenye afya haitokei kwa sababu mtoto hupewa taarifa sahihi.
allegorical.
Ni matokeo ya jinsi mtoto anavyofanya kujisikia.
So people sit in week after
Mtazamo wetu mbaya na wa kufuata sheria kuhusu malezi
with where the world
umetufanya tufanye kumfundisha mtoto tuwafundishe watoto yaliyo sawa kuwa lengo kuu la malezi.
very about what we start into this of
Hata hivyo, ukweli katika moyo uliojaa hali ya chini ya kujistahili kamwe haitutatamizi lengo lake.
Jesus even a rat.
Badala yake itapotoshwa na kupotoshwa katika dhana fulani ya uharibifu.
You're not going to,
Hata mtoto akijifunza yaliyo sawa, uzoefu wa kujifunza unaweza kuwa na matokeo mabaya sana kwa watoto wengine.
which not rule Jesus
Kumfundisha mtoto kuwa mwema kwa kawaida hutokeza kujiamini na kusema mimi ni mbaya ama mimi ni mzuri.
1,000 years, and the subject things that that. So it's amazing how
Kabla ya Yesu kuja, Wayahudi walijua kwamba Mungu ni mweza yote, lakini kwa sababu walikuwa na asili ya dhambi ama hofu, hawakuwa na uhakika wa jinsi angetumia nguvu hizo.
we're getting from the truth. We're going to look at some of these about the little
Yesu alituletea ufunuo wa Mungu kama Baba mwenye upendo mwingi.
and just this
Kutokana na amani na usalama unaotokana na kumjua Mungu kuwa Baba mwenye upendo, tunamwamini atatumia nguvu zake kwa upendo na afya juu ya maisha yetu.
want to copy wrote. He forgot to get I
Kwa hiyo tunaona kwamba hali ya usalama na kubadilika lazima iwe mazingira ya kujifunza mambo mazuri yanayotokana na yeye.
ask you or a link to of remember the song taught by
Vinginevyo, taarifa inaweza isitimize lengo linalokusudiwa.
Jimmy and I
Kusudi kuu la uzazi linapaswa kuwa kuwafanya watoto wetu wahisi kupendwa, kukubalika na usalama wanapoishi.
incredibly job. So access the song.
Katika mazingira hayo watakuwa wanaamini, wanafundishika na wanaotii.
I believe the word of the Lord literally,
Malengo ya kulea watoto wenye afya njema na kuchunga
and I do not believe we have any reject
makutaniko yenye afya yanapaswa kuwa sawa.
anything says, and I do not covenant
Moyo ukiwa salama, uko wazi na unaweza kufundishika. Ikiwa kuna kukubalika, basi sababu ya kufundishwa haijapotoshwa kihalisi na kuwa kukataliwa.
because probably the majority of people, they don't have any
Watu hawapaswi kamwe kufundishwa kwa sababu wamekosea, bali kwa sababu wanapendwa.
Old Testament and the Old will not be
Wazazi wanapaswa kuingia upendo wa Mungu ndani ya mioyo yao, kukubalika kwa watoto wao.
you find
Wanapaswa kufanya iwe rahisi kwa mtoto kubadilika na kumtumainia Mungu bila uoga. Unaona, wazazi ndio chanzo kikuu cha kukuza wazo la mtoto juu ya Mungu.
so anyhow,
Hatimaye tunakuja kwa Mungu na kumhukumu kuwa kama wazazi wetu.
we're going to take
Ikiwa tulikuza dhana hizi kuhusu wazazi wetu tulipokuwa tukikua, tunamjia Mungu tukiwa watu wazima, tukiwa na dhana mbaya na Mungu na mtazamo hasi wa kibinafsi.
realize Genesis 1:1, the last that we with inspired.
Tunafikiri kwamba neno lake limetolewa ili kutufanya kuwa sahihi.
Now, book
Tunasahau kwamba Yesu alitufanya kuwa waadilifu kwa kifo chake na ufufuo wake.
code, and Mister basically
Tunasahau kwamba neno lake limetutolea ili kutufundisha jinsi ya kuishi maisha tele.
Science. And so before I became a Bible teacher,
Kwa ufupi, kutoelewa nia ya mafundisho huharibu matokeo.
okay.
Wazazi na wachungaji wanapaswa kufanya kuwa lengo lao kusaidia watu kupata upendo wa Mungu kabla ya kuwasilisha kipengele kingine chochote cha ukweli.
We look also
Kuna sababu kwa nini mioyo ya watoto huathiriwa kwa urahisi.
was not the thing
Mungu alituumba ili utoto wetu uwe wakati wa kujifunza na kukua kila mara.
was Genesis,
Kwa maneno ya kitaaluma, hali ya kutafakari ambayo mioyo wa mtu huathiriwa kwa urahisi inaitwa hali ya alfa.
Malachi. Those are every
Hali ya alfa hufikiwa wakati wa maombi ya kina.
of the New Testament in appreciate that.
Kutafakari au mawazo ya kina ni kujifunza.
Word built on inspired the scripture Genesis Malachi.
Katika hali hii, mawimbi ya ubongo hupunguza kasi hadi karibu mzunguko 7 kwa sekunde moja.
I accept the New Testament as inspired. Now, that
Wakati wa hali ya kuamka, mawimbi ya ubongo hubakia kwa mizunguko 14 kwa sekunde au zaidi.
Chuck talks about in this is not light reading
Hii ni hali ya akili ambayo ina msingi wa kiakili zaidi na inatoa udhabiti wa akili, siyo moyo.
and do it, but I'm telling you, it's an education. But what happened?
Katika hali ya alfa, akili ya ufahamu inapoteza mtego wake juu ya mchakato wa mawazo na mawazo ya moyo huanza kujitokeza.
I he was got saved and then
Moyo pia ni hatari zaidi katika hatua hii. Sisi sote huingia katika hali ya alfa kabla tu ya kuingia katika hali ya usingizi na kwa muda baada ya kuamka asubuhi.
theological to the gospel kind of okay, I'm this,
Naamini hii ndiyo sababu msisitizo mkubwa kama huu unaotolewa kwa kutumia nyakati hizi za siku kuomba.
but because they explained everything and all of this stuff. Really, there's
Ingawa watu wazima wengi wamepoteza uwezo wao wa kuingia katika hali ya alfa kwa urahisi, watoto hukaa humo kila wakati.
things anyway about Jesus' teaching is
Tafiti zingine zinaonyesha kuwa watoto hubaki karibu kila mara katika hali ya alfa hadi karibu miaka 10.
no meaning for us. And the real truth is you have
Hii ina maana kwamba kila uzoefu unaopata mtoto una uwezekano wa kuwaathiri mioyo yao.
more. You have
Labda hivi ndivyo Yesu alimaanisha aliposema, nawaambia kweli, msipobadilika kuwa kama watoto wadogo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
how many denominations tell you we don't teach.
Mathayo sura ya 18 mstari wa 3. Yesu alifundisha katika mfano wa mpenzi kwamba tutaendelea kupata zaidi ya kile tulicho nacho isipokuwa tukipanda kitu tofauti mioyoni mwetu.
I mean, they were listening over in fake the Jesus was
Hata hivyo, ni watoto wadogo pekee walio na mioyo ambayo inaweza kubadilika vya kutosha kukubali hitaji la kukua, kubadilika na kustawi.
all kinds of justification will have the teaching of Jesus and saying we're going to and stop and think.
Watu wazima wanasisitiza kwamba wanaweza kuona na hivyo wanabaki katika upofu huo. Kuandika ukweli moyoni mwako kuhusu wewe
Every group in the world has a
ni nani ndani ya Yesu Kristo haitatokea kwa bahati mbaya.
following the teaching of Jesus is the
Itatokea unapokuza maisha ya maombi ya kutafakari ambayo hufanya kuweka moyo wako kwa kipeupe.
of God. And so from Jesus, from God, which is
Kwa miaka mingi nimetumia chombo nilichotayarisha kiitwacho mpangaji wa sala ili kuwasaidia watu kuandika kweli za Mungu moyoni mwao.
he showed
Nimeona watu wakipenda moja kwa moja kutoka kwa uraibu wa dawa za kulevya kwa miaka 20 hadi kuwa na maisha tele kwa sababu tu
these unbelievable. Every Bible was, we the best understand the Bible to actually
walichukua wakati kuandika ukweli, utambulisho wao mpya kwenye mioyo yao.
not to judge
Hata hivyo pia nimeona wale ambao walikuwa na asili ya kawaida kwa kiasi hawajawahi kuwa mara katika Mungu.
people to revelation, very possibly
Hawakuwa na wakati wa kukuza mioyo yao. Chukua wakati, ni uwekezaji ambao utatoa faida kwa maisha yako yote, na faida kubwa zaidi ni kwamba itakuokoa kutoka kwa hitaji la hukumu.
more, is probably fewer world than book the entire